Wewe Jafari, huyu ndugu yako?
Ni ndugu yangu ndio.
Ndugu yako kivipi?
Najua mengi niliyofanya hastahiki kusamehewa hata kidogo, lakini pia kwa upande wangu nimejifunza mengi sana kwenye haya maisha. Katika maisha yote niliishi huku mtaani, nimejifunza mengi sana. Nimepitia katika hali ngumu sana katika maisha. Kaka, mimi ni binadamu. Najua mengi nimefanya hajakuridhisha katika maisha yako na katika moyo wako pia. Najuta kwa yote niliyofanya. Ni mume babangu mzazi baba. Na yote kwa sababu mwanamke. Laiti kama ningelijua kama nakosea kiasi hiki, wala nisingefanya haya yote. Kaka, Mai, naombeni mnisamehe sana. Nimegundua kama nimekosea. Nimegundua kama niliyofanya yote si sawa katika maisha yenu. Lakini sina namna, sina namna, nimejifunza vya kutosha Mai. Lakini licha ya yote kaka, nimerudi tena kwako. Nimekutafuta kwa muda mrefu sana katika maisha. Nimehangaika vya kutosha, lakini nikakukosa kakaangu. Nilikuwa sina msaada katika maisha. Kuna muda nilikuwa natamani kufa kabisa. Natamani kufa mimi kwa sababu maisha yangu hana msaada wote. Kaka, naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe. Ingawa najua kama nimekukosea sana. Nimefanya mengi ambayo hayakustahili kunisamehe mimi mdogo wako. Naomba unisamehe, naomba unisamehe. Pia na shame Mai.
Umeona mama? Kipindi chote yaani uko unanilaumu, unanisema, unaona kama mimi sina akili, mimi nina akili. Si umenielewa? Na mimi niko naambia mimi usalama wa taifa, mimi mtu wa system, mtu wa serikali, mkawa mnabisha. Mimi nina maono, naona mbele, mkawa mnanibishia. Sasa majibu ndo haya. Mimi siku ya kwanza nilipokutana na Twizy, nilijua kabisa Twizy ana ndugu. Umeelewa sijui? Ila nikawa naendelea na kazi yangu. Na nilipokuja kukutana na Lemi, japo akanidanganya tu Jafari, mimi nikamwangalia tu, lakini nilikuwa nishajua yeye anaitwa Lemi. Mimi si mtu wa maono naona. Na nikajua sababu Twizy na Lemi ni ndugu. Ila yeye kanidanganya. Na leo majibu mmeyaona. Hii ndio kazi ya watu wafupi. Ukizaliwa mfupi lazima uwe na akili. Yaani kuona mtu mfupi duniani ana akili hakuna haja kutokea. Sababu tuna faida nyingi. Tunapanda gari nauli ya mwanafunzi, tunaingia shopping ya watoto. Na watu ni watu ambao tuna akili sana. Na Mungu atupa sana katika watu wengi sana katika hii dunia. Umeelewa? Kwa sasa yale yote yaliyofanyika haya, familia zimekutana. Mimi ndo mtu wa kwanza katika dunia hii kukutanisha watu wa familia moja ambao wamepoteana kwa muda mrefu. Michosho under 14. Mimi hapa nimelifanya hilo swala. Nipeni kongole zangu. Mbona mnakuwa nini?
Michosho na maneno mengi wewe.
Mimi naongea ukweli au unasemaje?
Kelele tena unyamaze. Hivi wewe umepata wapi ujasiri wa kuja hapa mbele na kuzungumza ujinga wako? Eh? Umekaa hapa unajiliza vilio vyako vya kinafiki nafiki. Unadhani nani atakuelewa? Hivi una akili kweli wewe? Unapata ujasiri wa kuja mbele ya kakako na kuongea uongo. Hivi umesahau ni mambo mangapi mabaya uliyomfanyia? Au ulifikiria ni nini ambacho kitakuja kutokea baada ya kumfukuza pale kwenu?
Mai,
Nimekwambia nyamaza. Unajua alipitia maisha magumu kiasi gani huko mtaani? Eh? Ulikuwa unaliwaza hilo? Isitoshe ukawa unatoka na shemeji yako. Hivi uko na akili kweli? Eh? Vitu vyokuwa unafanya uko unafikiria? Mimi nahisi wewe sio mzima. Yaani hapo utawajibika kwa kila kosa ulilofanya. Unajua utawajibika.
Sasa wewe kaa hapa endelea kujiliza ukazani kama kuna mtu yote anakusikiliza. Twizy, yaani tena kajileta mwenyewe, mpeleke polisi.
Nimefahamu kama nimekosea vya kutosha sana. Ndio maana nimekiri mbele yenu kwamba nimekosea, naombeni msamaha. Mimi ni binadamu, nakosea.
Msamaha? Ushe kuona muuaji anasamehewa? Tangu lini? Tangu lini muuaji anasamehewa? Eti unatoa machozi.
Mdogo wangu, mimi na imani umejifunza vya kutosha. Tena dunia imekufunza haswa. Imekupa darasa huru pasipokuwa na malipo yoyote. Mimi nimekusamehe.
Eh?
Ni kweli kaka, umenisamehe?
Nimekusamehe.
Aya bana, nikupe hongera kwa hilo. Ila unataka kumaanisha kwamba ulikuwa ni nabii?
Nilikuwa mimi sio nilikuwa, yani mimi. Wewe hapo unaona umevaa nguo lakini mimi nakujua ndani kila kitu naelewa. Na kila jinsi ninavyofanya kazi naelewa kila kitu.
Ah, michosho cha bwana. Aya bana, kikubwa ni kumshukuru tu Mungu. Ndugu amekutana kwa mara nyingine. Naamini Mungu ndo amesimamia yote haya mpaka wamekutana tena. Pasipo yeye sidhani kama wangekutana. Pia Mungu kakuongoza ndio maana wamekutana tena.
Basi sawa, mimi nachoona tu sasa waende wakaendelea na maisha yao. Sisi bado tupo hapa eh. Nadhani watakuwa wamefurahi sana. Mama umefurahi pia.
Cha msingi waende wakakae salama, tunawaambia kila laheri.
Japo yule jamaa yule Remi ana vitu fulani hivi, lakini wakienda wenyewe huko mbele huko watajuana.
Watayamaliza.
Huwezi kuvisema mapema kwa sababu ataanza akakimbia. Mimi mwenyewe ndo nimevumilia peke yangu. Na nimemweza mimi yule. Na kwa mtu mwepesi mwepesi kama nyinyi hivi, mshapotea muda mrefu. Lakini kanifanyia vitu vingi, mimi nimevipali, nimevipali, nimevikataa. Kwa sababu mazingira yangu yalokulia, mimi sio mtu mzuri.
Nashukuru sana kakaangu, umenisamehe. Na pia kwa moyo ulionao, naamini Mungu atakubariki pakubwa sana. Nashukuru. Nashukuru sana kakaangu kwa kunisamehe mimi. Maana sikujua kama nitakuwa mgeni wa mtu yoyote katika hii dunia.
Unasemaje wewe? Hivi juzi unajisikia unavyoongea?
Baadaye nitakuelewesha.
Jamani, ndugu zangu karibuni sana. Hapa ndo nyumbani. Jisikieni huru sana kwa kitu chochote kile. Wala msio na hofu.
Asante sana. Tunashukuru sana kwa uamuzi ambao umeweza kuchukua kutukaribisha hapa nyumbani. Ni jambo la fahari sana kwetu.
Jambo zuri. Mai, karibuni sana.
Asante. Alafu mbona kama sijakuelewa hivi? Hiyo karibu inamhusu nani na nani? Isitoshe, naona kama ugeni umekuwa mkubwa tofauti na maongezi ambayo tuliongea.
Oh, hiyo imejitokeza tu na tutazungumza. Ila mpo watatu, wewe, Twizy pamoja na Remi.
Kwa hiyo unaona hamna tofauti hapo, si ndio? Hivyo unamjua Remi vizuri wewe?
Hapana.
Humjui eh? Ni nani alikwambia Remi aje kukaa hapa? Au ni wewe Twizy?
Mai, kwa sasa hivi tutaishi na Remi hapa nyumbani. Unajua hana sehemu yoyote ya kwenda. Kwa hiyo tutakaa naye hapa mbele, nitajua cha kufanya.
Safi. Eti eh? Ana pahali pa kwenda, si ndio? Hivi wewe kipindi huna sehemu ya kwenda unatangatanga mtaani alikopo wajui huyo? Si ni ndugu yako, si ndio? Au labda nikuulize swali. Umesahau mara mwisho tulivyoenda kwani ulikuwaje pale getini? Au vitu vyako sasa hivi unavyovifanya unakurupuka tu? Na wewe una aibu, tena usiniangalie. Una aibu kabisa? Yaani mtu mzima mabaya yote uliofanya unapata ujasiri wa kuja kukaa mbele ya kakako. Hivi Tatiana, nirudie kukuuliza hili swali mara pili. Unamjua Remi vizuri wewe?
Mai, hebu relax. Acha kuwa hivyo. Nataka mzungumze kama familia.
na sio kugombana kama hivi.
Mnataka mzungumze na nani? Sikia nikwambie. Nahisi ulikuwa unahitaji kujua historia yangu ya maisha ya nyuma, si ndio? Ila mimi naona ingekuwa vizuri sana kama ukagundua historia ya Lemi. Sidhani hata kama ungepata ujasiri wa kukaa hapa. Alafu Twizy, labda nikukumbushe. Hivi umesahau kwamba huyu ndo alikuwa chanzo cha wewe kuondoka nyumbani kwenu? Hilo swala la kwanza. Jambo la pili, umesahau mwanamke ambaye alikuchagulia babako, alikuwa anatoka naye huyu? Sawa, tuseme ukumpenda Naina ni sawa. Umesahau kama huyu ndo muuaji wa babako, tena babako mzazi. Unajua kama mali zote amezitaifisha kwa Naina? Au vitu vyako unavyofanya ufikirii? Sawa, umesahau kama ulikuwa una kidonda wewe? Au unataka ukumbushe kwamba ni nani alisababisha wale wakaka waje kukuchoma wewe kisu? Lemi, katika mtu ambaye simpendi katika maisha yangu ni wewe. Yaani sijui hata kwa nini umekuwa karibu na mimi. Basi sawa, huyo ni ndugu yako. Mimi sikupendi. Hivi Twizy, umesahau nini? Umesahau maisha magumu ambayo tuko tunapitia huko mtaani? Unapata wapi ujasiri wa kukaa na Lemi? Eh? Na wewe unakurupuka tu. Sasa kama ulikuwa unahitaji kukaa na Lemi, kwa nini mlikuwa mnanishirikisha mimi?
Mai, mimi naelewa hisia zako, lakini kwa sasa hivi hatuna namna. Mimi najua nitafanyaje hapo mbele. Acha tu kipindi hiki ambacho bado hajajua sehemu yote ya kuelekea, tukae naye hapa nyumbani. Si unaniamini? Najua anachokifanya.
Sikia nikwambie Twizy. Yaani sipo radhi na wala sitokuja kuulizia kukaa na Lemi. Sijui unanielewa. Alafu Tatiana, kwa nini unakurupuka? Eh? Huyo Lemi sio familia yangu. Twizy, sasa chaguo ni la kwako. Kama unahitaji kuishi na mimi au kukaa na ndugu yako. Na kama unahitaji kukaa na Lemi, unisahau mimi. Kwa sababu unaelewa fika, kabla ujije kwenye maisha yangu nilikuwa naishi peke yangu. Kukaa kwenye nyumba hizi mimi sina uchulo nazo. Naweza nikaondoka nikaendelea kuhangaika peke yangu huko nje. Kaeni myajenge kifamilia.
Mai, Twizy, hebu ngoja nikazungumze naye, naona amekasirika sana.
Sawa.
Dunia inanifunza, dunia inanifundisha, dunia inanifunza, dunia inanifundisha.
Mai, mbona kama una mawazo sana? Shida nini?
Hivi kwa hizi ngendembo zinazoendelea humu ndani, wewe ungekuwa mimi ungekuwa una furaha muda wote?
Mai, usihofie kuhusu kitu chochote kile. Alafu Twizy anajua anachokifanya. Pia mimi naelewa kwa nini amekuja na Lemi hapa. Kwa wala usijali.
Eti eh? Vizuri. Hivi una habari kwamba Twizy hajali chochote kuhusu mimi kwa sasa?
Kwa mtazamo wako unaweza ukasema kwamba hajali kuhusu wewe. Lakini Twizy anajali sana kuhusu wewe. Kwa sababu anakupenda na unampenda. Labda ndugu yake kuja hapa naona ndio amekupa changamoto sana mpaka unaona hivyo.
Tatiana, unaongea afu huelewi chochote. Hujui ni changamoto gani tulipitia mimi na Twizy. Hujui tulilala nje mara ngapi. Hujui tulihangaika vipi barabarani mpaka kufikia pale ulipotukuta. Wewe umekuja tu sasa hivi. Umetukuta tuna furaha na hatujawahi kudumu kwenye furaha. Alafu unaongea tu, huwezi kuelewa kitu.
Sikia nikwambie kitu Mai. Wewe kuwa na amani. Wala usijali kwa kitu chochote kile. Alafu unajua ndugu ni ndugu tu. Wanasema kwamba damu ni nzito kuliko maji. Kwa hiyo Twizy kumleta Lemi hapa au mimi kumpokea pia, sidhani kama kuna tatizo lolote lile, bali kuna mipango tu. Ikikaa sawa utamuelewa Twizy kwa nini ameamua kufanya hivyo.
Naelewa. Naelewa kila kitu. Ndio maana kabla nilimwambia Twizy Ni bora mimi niondoke ili aendelee kuishi na ndugu yake vizuri, kwa sababu sijalizia kabisa Lemi kukaa hapa. Na sielewi kwa nini Twizy ameamua kumsamehe kirahisi hivyo. Nashindwa kuelewa. Licha ya yote aliyomfanyia, lakini anaishi naye kama hamna kitu chochote kilichotokea.
Mai, acha kuwa na fikra potofu. Alafu pia unajua mtu akikufanyia ubaya usimrejeshee kwa ubaya. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye ili mwenyewe ajifunze. Nadhani Lemi kwa matatizo yote yaliyomtokea au changamoto ambazo zimemkumba mpaka tupo naye sasa, amejifunza na bado ataendelea kujifunza sana tu. Niamini kwamba ipo siku utaelewa.
Hivyo una habari kwamba kuna makosa yanafaa kusamehewa, lakini kuna makosa huwezi kumsamehe mtu ambaye yeye ndo alikuwa chanzo cha hayo matatizo. Nashindwa kuelewa kwa nini mnakuwa wagumu kunielewa, au hamjui mimi namaanisha nini? Hivi mmelogwa au?
Usifikie huko Mai. Tuliza pressure. Kuwa na amani. Alafu tazama game linaenda vipi. Umenisikia?
Kumbe mambo yenyewe ndo yalikuwa haya eh? Mlikuwa mnaitana pembeni kuongea ili mradi mje kukaa na Remi hapa. Kwa nini mimi msingeniacha nikaendelea kuishi na mama kule? Nikawa na furaha kuliko nikuja kwenye jumba kubwa lakini ninaishi roho yangu iko juu tu.
Kaka, mimi ni binadamu kaka. Ninapokosea na ninapotambua kosa langu nastahili kusamehewa. Nimeshafanya mengi mabaya, nimetambua. Nimefanya mengi ambayo hayastahili kusameheka. Lakini yote na yote, mimi ni mdogo wako. Dunia imeshanifundisha vya kutosha na nimejifunza vya kutosha hapa nilipo. Ndio maana naamua nikiri kwako kwamba nimekosea. Nimefanya mengi mengi ambayo yamekukwaza sana, na hata watu wengine wakiniona pia yamewakwaza. Lakini tunarudi pale pale, kwa mimi ni binadamu. Kuna mengi nafanya najiona niko sawa, lakini kwenye macho ya watu hayako sawa, hayako sawa kabisa kakaangu. Roho yangu inaniuma sana, inaniuma sana kwa aliyowafanya kaka. Kwa mikono yangu mimi nimwekee sumu baba mpaka amefariki. Nimesambaratisha familia yangu na nimeishi kwa kipindi kirefu sana bila nyie. Lakini yote hayo kaka, nimefanya kwa upande wangu, nilihisi niko sawa, lakini kiukweli nimekuja kugundua kwamba sikuwa sawa kabisa, na yote nimefanya kwa ajili ya wewe mwanamke. Kaka, nimekukosea sana. Mimi sio kutembea na wewe mwanamke, mimi sio kupita sehemu ambayo umepita kaka. Najiona kama shetani hapa nilipo, najiona kama mtu ambaye sistahili kusameheka. Kakaangu, please, naomba unisamehe sana kaka, please, naomba unisamehe sana. Haimaanishi mtoto akinyaa kiganja ni lazima ukikate.
Ishia hapo hapo Lemi. Yaani katika watu ambao hawastahili kusamehewa hapa duniani, wewe ni wa kwanza. Umefanya kitu cha ajabu sana. Mtazama, Umesambaratisha familia. Umesababisha nimeishi maisha magumu sana. Lakini pia umefanya kitu gani kwa baba?
Kaka, iko kipindi ambacho nakizungumzia wewe. Hata mimi pia nimekipitia sana nilipokuwa mtaani. Na ndio maana nimeona kwamba nimekosea vya kutosha, nimeamua kukiri mbele yako. Naomba unisamehe, tufute yote ya nyuma, tuanze maisha mapya.
Mimi siwezi kukusamehe Remi. Yaani hilo futa kabisa kwenye kichwa chako. Sitaweza kukusamehe. Hivi wewe mwenyewe ukijitafakari, unaweza kuisamehe nafsi yako kwa mambo ambayo umeyafanya? Unaweza kujisamehe? Sasa kama wewe mwenyewe huwezi kujisamehe, mimi ndugu yako nitawezaje kukusamehe? Haijalishi uko hapa kwa ajili ya nani au unakaa hapa kwa ajili ya nani, unastahili kuyapitia hayo unayoyapitia. Lazima ulipe Remi.
Hapana kaka, usifanye hivyo.
Dunia inanifunza, dunia inanifundisha, dunia inanifunza, dunia inanifundisha.
Vipi, mbona unaonekana mtu mwenye hasira sana? Nini kimekwaza?
Of course bado na hasira sana. Unajua kwa changamoto ambazo nimepitia, napomwona Remi najisikia kukasirika sana.
Naelewa Twizy, lakini tumeshapanga kila kitu. Na ndio maana yeye amekuja humu ndani. Kwa hiyo unapaswa uzuie hasira zako. Maana itakuwa rahisi sana kuelewa kwamba unahitaji nini kwake tena.
Najitahidi sana kufanya hivyo, ila si unajua kama mimi ni binadamu. Ila nitajitahidi kuzuia sana hasira zangu.
Mimi naona jambo la msingi la sasa hivi ni ujitahidi sana kusahau maswala. Yaani usionyeshe kinyongo chochote kile, wala jazba yoyote kwa Remi wala kwa Mai. Cha msingi wewe mkee sana Mai, wala unamtenga tenga sana maana atajihisi huzuni sana. Kuwa naye kama awali. Alafu unajua ile jambo ni siri kubwa sana kati yetu. Hapaswi kujua Mai wala Remi. Kwa hiyo tafadhali jitahidi sana, nasisitiza, jitahidi sana kuzuia hasira zako.
Sawa.
Naamini hivyo, kwa kuwa kila kitu tumeshakipangilia vizuri. Cha msingi tu ni subra.
Ni kama nilivyokuahidi mara ya kwanza, nitahakikisha mpango unaenda kama jinsi tulivyoongea. Hakuna mtu yote ambaye atajua. Tayari nishaonana na mwanasheria na akanihakikishia kwamba dokumenti zote ziko salama. Kwa hiyo nasubiria tu muda mwafaka ili niweze kurudisha mali zote ambazo zimepotea.
Nafikiri mchakato wa mwisho ndio huo, kurudisha kila kitu chako na umweke mpenzi wako vizuri.
Umeharibu furaha yangu Twizy. Hivi unaelewa ni maumivu kiasi gani ambayo nayapitia kwa sasa hivi? Kwa nini hutaki kunielewa? Kumbe ndo maana ulikuwa unang'ang'ania tuje tukae hapa, si ndio? Kumbe mlikuwa mna mipango yenu. Unafahamu fika kama Remi ni adui wa maisha yetu. Kwa nini umemkaribisha tena kwenye maisha haya? Hebu jaribu kuelewa basi ni maumivu kiasi gani ambayo napitia kwenye moyo wangu. Hauonyeshi kujali kabisa sasa hivi.
Haunijali kwa chochote. Kwa nini unanifanyia hivi? Mimi siwezi kuamini kama umesahau mabaya yote alikufanyia Lemi. Sawa, ni ndugu yako, sijakataa. Lakini vitu vingine unavyofanya fikiria Twizy. Mimi utaniona na roho mbaya sasa hivi. Nakazania ndugu yako aondoke, lakini najaribu kukulinda. Lemi sio mtu mzuri, wala sio mtu wa kumwamini. Sielewi umepata wapi ujasiri wa kumkaribisha na kukaa karibu naye. Hivi umesahau mambo yote mabaya aliyokufanyia? Ndio maana nikakwambia kama unahitaji kukaa na ndugu yako niache mimi niondoke. Lakini nashangaa kwa nini unashindwa kunielewa Twizy? Umekuwaje siku hizi? Sikia nikwambie Twizy. Najua umeamua kumchagua ndugu yako. Mimi sina nafasi tena kwenye maisha yako. Kulikoni nikaendelea kuwa pingamizi katika maisha yenu? Ni bora niwaache. Acha mimi niondoke, uendelee kukaa na ndugu yako kwa amani.